Leo Shujaaz Radio Show tumeamua kuweka wanawake zaidi ili tuweze kutisha zaidi. Unajua tarehe 8 ni siku ya wanawake duniani, lakini kwa sababu siku zote tunasherehekea wanawake, happy birthday in advance kwa wanawake. Na naomba muwe makini na jinsi mnavyolea watoto wenu. Vitoto vingine vinaumbua kichizi. Leo tumepanda daladala, kikamuuliza mama yake ndani ya daladala, eti kwani mama tunaenda wapi wakati hatujaoga? Dereva ilibidi asimamishe daladala watu wacheke kwanza. DJT, mnyato wa leo pia bado nauelekeza upande wa Facebook. Nilisikia ile kauli ya kwamba walimu waanze kupanda daladala bure. Kuna ile posti uliiweka ilinivutia, eti konda anaanza kudai chake. Abiria nauli, abiria, mimi mwalimu. Konda, onyesha kitambulisho. Konda baada ya kukiangalia kitambulisho anasema, sasa mbona umekalia siti? Mwalimu, kwani kuna tatizo? Konda, hebu wapishe waliolipa nauli. Mwalimu kwa hasira, hebu acha kunizalilisha we kijana. Konda, hivi we unaona ni haki kukaa wakati hujalipa nauli na aliyelipa amesimama? Kwanza nyie walimu, nina hasira sana na nyie. Kwanza mlinichapa sana na bado nikafeli, na leo napanda gari yangu na unataka usilipe nauli. Abiria wengine badala ya kumtetea mwalimu wakaangua kicheko. Konda akaendelea, da, yani sipendi kabisa kupakia hizi chenga kubwa. Mwalimu, nani chenga? Konda, yani wewe ni chenga kuliko huyo mwanafunzi unayemfundisha. Wewe umekalia siti na hujalipa hata 100, lakini huyu dogo amesimama na amelipa 200. Konda huku amemkazia macho akamuuliza, sasa wewe na huyu dogo ni nani? Mwalimu yamefika shingoni, akaingiza mkono mfukoni, katoa buku 5. DJT, wakati nahamia kunyatia ukurasa wako wa Instagram ule wa DJT255, nilikutana na posti moja inasema, Wenger ni jipu, Magufuli tusaidie. Haya ndio mambo ambayo unaweza kukutana nayo ukipita kwenye ukurasa wa DJT kule Instagram. DJT, mnyato wa mwisho leo utakuwa ni kama swali kwa vijana ambao bado hawajafunga zile pingu za maisha. Huu uko kwenye ukurasa wako wa Instagram ule wa DJT255. Posti inasema, kwa mfano wakasema wewe na mpenzi wako leo mkafunge harusi sehemu mliokutana kwa mara ya kwanza, harusi yako tafunga wapi?